Bana, katika siku ya leo basi nakuletea yale yaliyojiri katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia katika mtandao wa Instagram katika siku hii ya leo Harmonize ndio ana trend kwa sasa, muonekano wake huu mpya. Mwijaku ameandika kwamba Konde ametumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 80 kutengeneza cheni yake na pete Januari 2025. Kwako wewe ikoje? Ikiwa kama ishara Harmonize katika mwaka huu Januari kwake iko poa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote kwa hapa nchini Tanzania, ikiwa ni kama ishara mpya kwake Konde Boy. Muonekano wake kwa sasa umewapa watu shida sana, kuanzia kwenye cheni, kuanzia kwenye pete ambazo anazimiliki kwa hivi sasa, zote zimeandikwa Konde Boy. Cheni anayomiliki Konde Boy kwa sasa basi inazidi kuwaogopesha watu wengi zaidi. Basi ni cheni ambayo na bracelet alizozibeba, ujaribu kuziangalia muonekano wake kwa sasa, unaweza kusema kwamba ni msanii wa Marekani kiujumla. Yaani muonekano wake kwa sasa ni msanii ambaye anamiliki pesa nyingi sana. Muonekano wa msanii pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya watu wengi zaidi wakazidi kuwa na mvuto kwake yeye, kwa sababu anachokifanya kwa sasa ni kwa ajili ya watu na sio kwa ajili ya watu wengine, yani sio kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi. Bana, mimi nimejaribu kuangalia katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, nimejaribu kulinganisha muonekano wake Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma alivyoweka nywele za namna hii kama za kwake Harmonize kwa hivi sasa, yani Rasta dread. Kwa muonekano huu basi watu wengi zaidi basi wamezidi kuona kwamba Harmonize muonekano huu unampendeza zaidi. Lakini pamoja na hayo yote, katika siku ya leo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, fix your ear maybe, yani irekebishe masikio yako kwa sasa, labda urekebishe masikio yako, kwa sababu kile ambacho labda anataka kuja kukileta au kwa kile ambacho labda unakisikia kwa sasa sio kizuri, inabidi uyarekebishe masikio yako. Yani ni kitu ambacho kimekaa katika mfumo ambao unabidi ufikirie sana ili uweze kutoa comment kuhusiana na jambo hilo. Kwa upande wangu sasa nimejaribu kuona kwamba yarekebishe masikio yako kwa kitu ambacho kinakuja muda sio mrefu, kwa sababu ameonekana mara nyingi sana akiwepo studio na ameonekana mara nyingi sana akiwa anaweka jitihada zake kubwa sana kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata ngoma nzuri na mashabiki zake basi wanapata burudani ambayo ni ya level ya juu zaidi, kwa sababu hata melodies pamoja na uandishi wa ngoma ambazo amekuwa akizitiz siku za karibuni, kwa kweli ni ngoma ambazo zipo tofauti sana. Kiufupi naweza nikampa kwamba heko kwa hichi ambacho amekuwa akikifanya, anahitaji kabisa kupewa support. Tumeona kwamba mwezi huu wote yeye pamoja na Diamond Platnumz kabla ya Ramadhani wanategemea kuachia album. Bana, tambua kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa ameshaachia ngoma yake ya kwanza na ipo katika mitandao mbalimbali. Je, kwa ngoma ile na ngoma hizi ambazo Harmonize amekuwa akizitizi, amekuwa akizirelease vipande vipande, vionjo yani. Je, unaweza ukasema kwamba ni ngoma ambazo inaweza ikaenda kumtikisa Harmonize kwa mwaka 2025 au inaweza kumtikisa Harmonize kwa miaka kadhaa ijayo? Bana, tunabidi kabisa hapa tukae chini tuangalie, tujadili jambo hili. Kwa nini tunamlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz? Mambo ni mengi kabisa. Uandishi wa Diamond Platnumz kwa sasa katika upande mzima ameamua kubadilika na kuimba katika mfumo wa singeli. Bana, sijajua Harmonize kama katika albamu yake kuna singeli yoyote ile, ila albamu zilizopita kadhaa alikuwa akirelease pia singeli. Mimi nafikiri kwamba kwa sasa generation imezidi kubadilika kwa asilimia kubwa sana. Na je, wawili hawa kama kuna siku watajaribu kufanya ngoma ya pamoja au wawili hawa wakishikilia bendera hii na kuipeperusha vyema, basi kuna kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania. Bana, mimi ninachokipenda zaidi na ninachokitaka basi ni bendera kuzidi kupepea ya mziki wa Bongo Flava. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu na sitaongea neno lolote lingine hapa kuanzia hivi sasa. Bye bye for now.